Sana, mnaweza kuketi. Asante sana vijana, tutulie kidogo tu. Father Jeremiah ambaye anaongoza misa hii, kanisa zima la Kikatoliki, familia nzima ya Bamutilu, haswa familia ya baba yetu Mathias kiongozwa na Angeline, Africanas, Andrew na Alfred, my mom Auntie Rose. Nikiwa hapa Bungoma siwezi kusema mimi ndio Sifuna kwa sababu hii tent yote imejaa nani? Kwa leo mniruhusu niseme mimi ndio Edu. Na nataka kwanza nichukue fursa hii niwaambie kwamba vile ambavyo mmeelezwa hapa, I am a product of this community. Kama kuna wakati ambapo jamii ilikuwa inajali watoto na kuwalea kwa kipamoja, Father Jeremiah, mimi ni mtu ambaye nimelewa na hawa baba zangu wote hapa. Hakuna baba hapa ambaye hajachangia mimi kufika mahali ambapo nimefika, kuanzia kwa mzee huyu Mathias, baba yangu Mheshimiwa Watenya amewaambia kwamba wakati ambapo nilikuwa naenda university mwaka wa 2001, hii familia ya Sifuna, kuna watu wanadanganyanga huko nje ati sisi tulikuwa madynasty. Tumetoka mbali sana, tumekuwa katika hali ya umaskini, hali ngumu sana. Wakati ambapo naenda university hatukuwa na pesa. Huyu mzee wa Tenya akapanga harambee, tulikuwa tunaishi mahali hapa inaitwa Makaburini. Watu wa Bungoma mnajua Makaburini, si ndio? Na hao wazazi wangu wote, baba zangu hao, kina mama zangu wote walikuja, akiwemo mzee Mathias. Mwingine anatoa kuku, mwingine anatoa mbuzi, mwingine anatoa 500, mwingine anatoa 1000. Ndio mimi nikasoma. Kenya hii haingenijua mimi kama wakili iwapo hii familia ya Sifuna haingesimama na mimi. I am a product of the community. The community in Kitinda, the community in Luyehe, huko Ranje, hapo Sangalo, hapa town, hapa Makaburini. I am a product of this community. Nataka niseme anko huyu nilipata fursa mwaka wa 2024, Mheshimiwa Wamboka, kule Marekani kuna vyama viwili tu vya kisiasa, si kama hapa Kenya ni vyama ni kama 100. Nilipata mwaliko wa chama ambacho kinaitwa Democrats kwenda katika kongamano lao wakati ambapo walikuwa wanaenda kumchagua mgombezi wao wa uchaguzi wa mwaka 2024. Wakati huo ulikuwa ile mama anaitwa Kamala Harris. Wameniita kule, na baada ya mimi kuzunguka nikafanya mikutano kule Father, nikaenda mpaka jimbo linaitwa Seattle, huko mbali kabisa kwenye I think ni Pacific Coast ama ni Atlantic, huko mwisho ni Pacific I think. Na huyu dada yangu Angelina akasema huku Marekani wale watu ambao wanaitwa Sifuna ni wengi sana kule Marekani. Nilitoka jimbo linaitwa San Antonio nikapata ndugu yangu Eric Sifuna, mtoto wa Uncle Alfred ako hapo, Adrian, Yeye ndiye aliniendesha na gari kutoka San Antonio mpaka Houston kukutana na Wakenya. Wasoba nende babenywe nyowe ulira bule. Sasa Angelina na yeye akasema ukimalizana na hawa Wakenya wengine, sisi tuko katika jimbo la New Jersey, kuja na sisi utuone. Akaandaa hafla pale. Unajua nimekaa huko Marekani wiki mbili, wakanitafutia sehemu ambayo unaweza kupata ugali na mboga na nyama, yaani unasikia vizuri. Uumba kuhusu mama uli Marekani wazi nyonye murai. Na kuna picha ambayo imepigwa hapa katika hii page ya kwanza ya hii eulogy, utatuona sisi wote tulikuwa kwenye hiyo restaurant na anko na auntie na hawa mandugu zangu wote, tukakula chakula cha mchana pamoja kama familia. Wakati ambapo natoka pale narudi jimbo la New York, kuna kijana amesimama hapa anaitwa Victor. Victor, simama wakuone tena bwana. Kumbukuzi kunoni kukwandimia ngane kunjamia wine New Jersey na kumbila New York. Ngane mkubola kuri. Jamaa anajua barabara za New York bwana. Wengine hata mkiingia mateka mnapotea. Huyu jamaa ameniendesha Father Jeremiah kutoka New York kutoka New Jersey akanirudisha New York na akanifikisha kwa hoteli yangu. Nilisikia vizuri sana, nasikia ile warmth ya familia ambayo tuko nayo. Mimi nataka niseme Pole sana kwenu kama familia na pole nyinyi wote kama jamii ya Wamutiru. Chairman wangu namuona hapo, poleni sana kwa kumpoteza huyu baba yetu. Amepotea kwa sababu ya huu ugonjwa unaitwa kansa. Mimi kama mmoja wa hii familia ilitakiwa nikuwe hapa kuanzia Thursday, Mheshimiwa Majimbo na Mheshimiwa Wamboka, lakini jana nilikuwa nasimamia kikao pale Senate Naivasha, tuko na retreat ambayo CS wa mambo ya afya Aden Duale alikuwa pale kujibu maswali kwa ajili ya Wakenya, maswali ambayo huwa mnanituma niwaulize. So nilichelewa kuja kwa sababu tulikuwa na waziri wa afya pale. I was chairing that session to understand hii promise ambayo tulipatiwa hii ya universal health coverage. Universal health coverage, wakati William Ruto anazunguka akituambia tukitozwa ushuru zaidi tutapata nafuu kwa matibabu, aliwaambia Wakenya matibabu yote itakuwa bure. Sasa jana ndio wanatuambia ati kwamba ugonjwa kama huu kansa ambaye imechukua baba yetu hii, ndio wanaanzisha mfumo ya kuangalia vile ukienda nje kutafuta matibabu ati utalipwa pesa. Wanatuambia maximum if you go outside Kenya to seek treatment, wanasema ni 500,000. Omwami Didmus, ukiuliza hii familia ya baba yangu Mathias wamespend pesa ngapi? 500,000 inaisha na wiki moja matibabu ya hii vitu kama kansa. Kama Mheshimiwa Rais alituahidi kwamba tukitozwa ushuru zaidi hatutalipa shilingi hata moja, kwa nini bado familia zinapitia hii ugumu ya kwamba mtoto wenu ama mtu wenu akipata kansa mtauza kila kitu mpaka ng'ombe na kuku ndio muweze kulipa matibabu? Na ndio maana tunasema Didmus, sisi hatuna personal differences na mtu yeyote, lakini Wakenya wanaumia, Wakenya wanaumia, na ni jukumu letu sisi wenyewe kama viongozi kutetea Wakenya. Jambo la pili, alituambia Duale ya kwamba wamezuia wizi wa shilingi bilioni 12 katika shirika la SHA. Ati kuna hospitali hata zingine hapa Bungoma ambazo wanapeleka fictitious claims pale walipwe pesa. Tukamuuliza, wewe Mheshimiwa Duale, kama umezuia wizi ya 12 billion na hii system ni electronic, mtu akileta invoice ambaye si ya kweli, attempted forgery ama forgery itself is a crime. Kama umesema umezuia 12 billion, tunataka kuona watu ambao wanatoshana na 12 billion wakishtakiwa mahakamani, si ndio? Hey, sasa anatuambia kati ya hiyo 12 billion watu 30 peke yake ndio wanashtakiwa mahakamani. Tukumuuliza, ukijumuisha hao watu 30 ambao mnasema mmeshtaki inafika 12 billion? Anasema hapana. Father wanasema wakati ambapo mimi natetea hospitali zetu ambazo zinaendeshwa na kanisa, wanasema ati sisi pia Wakatoliki ati pia tunapeleka fictitious claims. Ndio walifanya hata hospitali ambaye Sifuna huyo alizaliwa, St Mary's ya Mumias, ikafungwa kwa sababu wanakataa kulipa hospitali zetu pesa. Wanasema hata Wakatoliki sisi tunapeleka fictitious claims. Inawezekana kweli? Father Jeremia huyu vile unamuona anaweza peleka invoice fake ati alipwe pesa? So Duale apambane na shida zake, lakini pesa ambazo zinahitajika zilipwe hospitali zetu zilipwe, zilipwe. Na wale ambao wanasemekana wameiba pesa wapelekwe wapi? Wapelekwe mahakamani. Ametuambia kwamba wale ambao walikuwa staff wa UHC, hawa ni vijana wadogo sana, wengi wao wananitumia harafa kila siku, wanasema wanataka waandikwe permanent and pensionable. Sasa jana ametuambia ya kwamba sasa serikali kuu, kwa sababu walikuwa wanataka kusukuma huu mzigo kwa serikali za county, governors wachukue hawa watu wa UHC permanent and pensionable, lakini hatuoni pesa kwa budget ambaye inaenda kulipa hawa watu. Governors wakakataa. Didmus, wewe unataka kuwa governor bwana. Mimi nakuomba wakati huko kwa National Assembly, tafadhali peeni counties pesa, kwa sababu za ile utarudi hapo ukuwe governor utaumia bro. Mimi nakwambia ukweli, bila pesa hapa hakuna kazi ambayo inaweza kufanyika kwa counties. So saa hii ukiwa pale kwa National Assembly, nyinyi wenye kutoa pesa, kwa nini huwa mnavurutana na sisi kwenye Senate bwana? Patia pesa ndio ukifika hapa ukuwe na pesa ya kurun hospitali, kurun ECDs na kufanya mambo mengine, kwa sababu hawa wananchi watakuuliza kama umetimiza zile ahadi ambazo uliwapatia. Nataka nisonge kwa jambo lingine, Father. Sisi kama vijana tumeanzisha mchakato fulani, tunazungumza. I'm sure mnatuona tukizunguka, si ndio? Mumesikia hii mambo ya Linda Mwananchi? Mumesikia mambo ya Linda Mwananchi? Tunatembea Kenya nzima na Wakenya wanatuambia wanataka kuona nchi tofauti.
Nchi tofauti. Unajua, mimi naamini Father, dikteta anaweza kujenga barabara. Mkienda Uganda, mkienda na Tanzania, barabara ziko ama hakuna? Lakini ukiongea tu mwe, unawekwa wapi? Unawekwa kwa fridge, si ndio? Ukiangalia stadiums ambazo Museveni amejenga, stadiums nzuri. Wakati tulikuwa tunaona hii African Cup, hii championship, Museveni yako na stadium nzuri. Pale Dar es Salaam kuna stadium nzuri. Lakini Dar es Salaam walifungia mpaka yule kiongozi wa upinzani hakushiriki uchaguzi, Father. Mpaka leo Tundu Lissu bado yuko ndani. Chama cha Chadema kikapigwa marufuku, hawezi hata kufanya kampeni. Sasa mwingine anazunguka akituambia amejenga stadium Nairobi inaitwa Talanta. Lakini jana tu, jana vijana wa university pale Kikuyu, University of Nairobi, wanapiga sherehe yao tu, hawajasumbua mtu. Polisi anaonekana kwa video akichukua bunduki, hata aoni anapiga wapi, anaingiza kwa dirisha na kupiga risasi. Polisi wa Kenya. Muliona video ya kutoka kule Nandi Hills, vijana wanacheza pool tu, hawana shida na mtu. Polisi wanaingia wanaanza kupiga vijana tu. Ndio maana Wakenya wanasema tunataka Kenya tofauti, tunataka Kenya ambayo ni ya maadili. Dikteta anaweza kujenga barabara, hata mwanademokrasia anaweza kujenga barabara, lakini ni mmoja tu wa hao wawili ambaye atalinda maisha ya mwananchi. Na ndio kwa maana sisi kama wanalinda mwananchi tunasema 2027 tunataka kubadilisha hii nchi, tunataka kubadilisha hii nchi, turudishe hii nchi kwa reli, si ndio? Tunataka kurudisha hii nchi kwa reli. Haiwezekani tunaishi nchi ambaye vijana wetu ni yani tunaishi na uoga. Sasa kama huyu mimi Edu, mi hata sijawahi kosea mtu bwana, sijawahi kosea mtu. Hata nimeshangaa leo tear gas haijatupwa hapa kabla niongee, kwa sababu ni kama Kasongo alisema ukiona tu Sifuna amepewa mic, piga yeye tear gas. Na tumewaambia kuanzia leo kwenda mbele, tear gas will not be enough to stop our political meetings. Watafute hata nyuki na vitu vingine, tuone kama itasimamisha mikutano. Vijana tumesema wakitupa hiyo tear gas tunanyonga kama nini? Bas. Lakini kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia, si tunasema kila mtu aruhusiwe kusema mambo yake. Mje hapa mseme yenu na sisi tuseme yetu. Wananchi ambao ni wadosi wetu wataamua wao wenyewe. Nataka nimalize kwa kusema, mumeona kumekuwa na chaguzi ndogo Kenya hapo jana, na tunataka kuomba shirika la IEBC, kwa sababu mimi ninapozunguka Kenya, Didmus, Wakenya wameamua. Wakenya wameamua. Ile kitu tunaomba tu ni kuwe na uchaguzi wa amani na huru na haki. Kura zetu zihesabiwe kulingana na jinsi ambavyo zimepigwa na zitangazwe jinsi ambavyo zimepigwa. Father, tumeona kule Garbatula katika eneo la Isiolo South wanatuambia polling station moja, hata IEBC wenyewe imelazimisha kwamba wa cancel results za hiyo polling station kwa sababu kura ambazo zilihesabiwa zilipita wale watu ambao walitambuliwa kupitia BVR kits. Inawezekanaje bwana? Inawezekanaje? Si ni wizi wa wazi? Tunataka tuwaambie mkijaribu hiyo 2027. Sihaunye basi. Sihaunye. Sihaunye. Tunataka watu waruhusiwe kufanya kampeni, wapige kura zao, alafu zihesabiwe, matokeo itangazwe. Tunajua kwamba 2027 tunapeleka William Ruto nyumbani. Tumechoka na yeye bwana. Tumechoka na yeye. Kwa hivyo mimi nataka nimalize kwa kutoa shukrani kwa watu fulani. Father, nataka nitoe shukrani zangu kwa kanisa Katoliki. Nataka nitoe shukrani zangu kwa kanisa Katoliki kwa sababu mmetufunika sisi kama vijana, mmetufunika sisi kama viongozi. Maombi yenu ndio inatuweka hapa bwana. Mimi nawaambia mitego ya shetani ni mingi. Hata kuingia Kakamega wakati ambao tulikuwa tunafanya mkutano, tulihepa mitego na mingi kabisa. Wewe fikiria Father, mpaka airport ambaye inajulikana kama International Airport pale Kisumu, mtu ambaye ako katika wizara ya Interior anaweka vijana wanafunga airport ati kina Sifuna wasitoke. How can you do that? Sasa wanatuambia ati sisi watu wa one term hatuwezi kuland Kisumu. Sasa leo nimeland Matulo. Hii Matulo ya Bungoma hii ndio watu wa one term, tutakuwa tunatumia hiyo. Na vijana mkuje mtulie. In fact, hiyo Matulo inafaa kuitwa One Term International Airport. Tutakuwa tunashukia hapo tukikuja kufanya kazi zetu. Ikabidi tunaingia vichochoro, tunapitia hii C41 tukienda Kakamega. Ruto alisimama akasema C41 imekamilika. Nilitumia Jumamosi nikienda Kakamega, hiyo barabara haijakamilika, bado iko vibaya, si ndio?
Lakini mitego hii yote inateguliwa kwa sababu ya maombi yenu Father Jeremiah. Si ati huwa hatusikii. Hata jana nilikuwa nakufuatilia sana. Nilisikia tu kila kitu ambayo ulisema, na mtu asikutishe bana. Nyinyi mtatulinda na sisi tutawalinda kama kanisa. Wengine ambao nataka kuwashukuru ni Wakenya. Wakenya wote ambao wamejitokeza kusema wao ndio kina Sifuna. Mnanipa roho kwa sababu najua hata huyu mmoja akiangushwa akae kama vile baba yangu anakaa hapa hivi namna hii, nyinyi mtaendelea na safari, si ndio? Mtaendelea ama hamtaendelea? Tunataka Kasongo ajue hata ukitoa Sifuna kuna Sifuna wengine milioni kama 20 ambao wataendelea na kazi, si ndio? Mko hapa ama hamko? Na nyinyi wanasema mnanichocha by the way. Hii vita ikikuwa kali nisigeuke niangalie nyuma nikute hamko. Mtakuwepo. Tuendelee. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ya mwisho nataka nishukuru vijana wa Kenya. Vijana wa Kenya ambao wamejitokeza kusema wao pia ni Sifuna. Ya kwamba wao wanataka kukomboa nchi yetu na tuishi katika mandhari tofauti na mbaya yako hapa. Nataka niseme I can feel the love, I can feel the support. Labda nyinyi mniangushe. Mimi siwezi kuwaangusha. Wanasema ati pesa itamwagwa. Wanasema pesa itamwagwa, Father. Sisi wale ambao tumesimama kwenye ule mlima na tumeona Canaan ndio ile pale. Hakuna pesa ambayo inaweza kuletwa kugeuza safari ya Canaan. Singapore hatuendi sisi. Sisi tunaenda Canaan. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi sitawaangusha, nyinyi msiniangushe. Tumesikizana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Nataka nikamilishie hapo. Father, asante sana kwa kutusitiri na uzidi kutuombea. Thank you very much and God bless you.
Asante sana. Wapi makofi ya Sifuna? Haya, naomba kwanza tushukuru kanisa. Wacha tupigie makofi kanisa kwa kutupea muda kuwa na sisi. Tuko tunaenda kuanza misa. Wakati tunaanza misa, tunaomba si wote tutulie, tuache kutembea ili tuweze kuwa pamoja. Wale wako na simu tutaweka kwa silent mode, wale tuna kofia tutatoa ili tuweze kuwa pamoja. Wakati ya maandamano tuandamane sisi wote. Maandamano si lazima uwe Mkatoliki. Wakati ya shukrani, wacha tushukuru Mungu kwa pamoja. Wakati ya misa.
Wenzangu wameongea, siasa ni safari mrefu. Siasa inategemea mahali mtu anaenda. Kama unaenda Nairobi, unapanda tu shuttle hapa, unaenda Nairobi. Kama unaenda Amerika, unatafuta ndege. Kama unaenda karibu hapa mashambani, unapanda bodaboda. So where you go is the one that determines the means that you use. Na hii fikra yote ya hawa viongozi wote, Mungu ndiye ameweka kwa kichwa yao kwa sababu ya nyinyi watu ya Mungu. What Sifuna is doing is doing what is doing because God has a purpose for what Sifuna want to achieve for the purpose of his people. What Jaga Wamboka is doing, what Majimbo is doing, what I am doing, at the end of the day, we all intend to benefit the people. Na tumekuwa na tofauti ya siasa hapa Bungoma, tofauti na mirengo. When I was growing up, Omunyinyi huyu na Wamalwa walikuwa kwa Ford Kenya, sisi tukikuwa vijana hao ya kurusha mawe. Tukafika pahali siasa ikabadilika, tukakuja na ODM ikakuja, baba Raila Amolo akakuja, Sifuna huyu aliona mwenye atamsaidia afike kule mbele ni Raila Amolo Odinga, akaingia ODM. Safari yake inaendelea kwa sababu ya ODM. Mimi sikuenda huko kwa ODM, nikatafuta safari yangu kule kando. Sisi wote tuko na safari kuelekea mahali tunajua tunaenda kwa fikira zetu. And that is democracy. That is democracy. Because democracy, when you are five or more than two people from your family members, when you live in the morning, you cannot live on the same road. You live on different roads. But at the end of the day, what matters Is what you come home with. That is what is important. Ile mimi nimeambia watu ya Bungoma, sisi viongozi wote wa rika, mnajua zamani niliuliza kwa nini wale viongozi rika ya Wamunyinyi huyu wakati hiyo mbona walikuwa hawapendani? Nikakuja kujua ati wakati kulikuwa na KANU, kuna wale wenye moja alitumia kupiga wengine, kuvunja wengine miguu, wakakuwa wakubwa na hiyo uhasama katika ndani yao. Sisi viongozi ambao ni wa miaka kidogo, ambao ndio the future of the people of Bungoma and the people of Western, we must continue to work with a purpose so that in future, whether next year, whether after 5 years, the responsibility of restoring the dignity of our community is in our hands. Hata kama tunaenda njia tofauti tofauti, at the end of the day, what will matter is the end justifies the means. Kwa hivyo mimi nimekuja tu hapa kusema pole, na ndio muone mimi nimekaa, Sifuna amekaa mahali amekaa, amejipima kwa kilo, ameona anatosha ile vitu anatafuta. Hata mimi nimekaa huko kwa kilo nikajipima, nikaona mkinisaidia nikuwe gavana yenu, hiyo ni sawa. Kila mtu ako na vile safari yake ya kitu ambayo anatafuta. Ama namna gani kati ya Bungoma? So mimi sitaki kuongea kupita hapa. Mimi naelekea mkutano yangu huko Bumula kwa Jack Wamboka huyu. Nimesema lazima nipite hapa nisalimie hii mazishi na mnione. Muone hata kama kilo yangu haitoshei kama ya kurukuru, niko na akili ya kukarabati maendeleo na kupeleka watu ya Bungoma mbele. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awasaidie. Wacha nipatie mama mjane shilingi 40,000 atatumia na ile ingine kuhakikisha kwamba mzee huyu anakuwa vizuri. Lakini Father, mimi nakuomba kwa heshima, nyinyi ndio mnaongea na Mwenyezi Mungu kwa niaba yetu. Mkienda kuomba mbele ya Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu awache kuchukua watu wazuri kama Sifuna huyu. Kama nafasi inapatikana mbinguni, tuko na watu wengi hapa ambao wanaumiza wananchi. Tuko na watu wengine ambao wanapiga vikumba. Hata kama ni kuchukua wawili wawili asubuhi, tutalia, lakini tunasema hawa walikuwa wametusumbua. Malija kwa moja kabiko.
Lakini Didmus Kenya khamanya ali fwesi khwalomanangakho tawe. Wele khwambana. Takha khwambana JB Munyasi bano wa a team. Nende kina Mukhisa, everybody were working together. Ne khwa achieve what we did. So baliana no nende regional director wa Ministry of Education khwama Rift Valley, Rift Valley region. Ninakutambua tafadhali. Alafu khuli nende ba chief befwe, chief we town, umwami wa Nakawa, baliano nende assistant chief wa Khabawama engo wa Edwin Ikitinda. Tena mwacha. Tunawatambua. Nono khubera bise, Father nakhusimile wama khwekhalilikha, nenya khufunge nende Senator Sifuna.
Tumekuja hapa pia, Bungoma inapitia hali ngumu sana. Tangu miaka iliyopita tulikuwa na viongozi hapa mashuhuri sana, lakini sasa jamii yetu hii tumerudi nyuma na tunaendelea kurudi nyuma. Ukipita Webuye inakaa mahame pan paper. Wale waliuza pan paper wako Bungoma hii. Wakati wa Nzoia neme Nzoia kuka majimbo nogandi balanjira mwana nalo manandi ese Ruto mubolera sikila nalo bakhuloma akhaloma khulomelanga matore sasino nabola na mwalaka lishindiliya mwalaka khulipa balimi, mwalaka khulipa wafanyikazi khukholele byenebyo nebikhaya kumulekhe khukhanyola omundu kundi bweniyo bakhayi bandakho khuno kamakhuwa ba viongozi be muserikali babofu bakenda na bano bali murusie Wamboka Chairman, chairman wa Public Investment Committee mbunge mumurusiaho. Saa hii ukipita Nzoia haikaliki, miwa yote wanatoa hapa sasa inaenda either Kakamega ama kule juu. Hatuna, there's nothing we have hapa. Hii airstrip sisi tulisema level 6 hospital iweko kwa airstrip, lakini hawa viongozi wetu even without public participation wameuza hii kiwanja, wamepatia muhindi anaitwa Rupa kutoka Eldoret. Hii ni mali, rasilimali ya watu wa Bungoma. It is painful. Abawele kasima baba bebe nabo becha mbabolele. Abawele wamba. Mheshimiwa Lili, karibu. Mas, karibu. Sasa ile airstrip ambayo imekuwa hapa kwa hii miaka yote ikiwa rasilimali ya watu wa Bungoma, sasa hatuna. Na wakati wanakuja na fujo kwa hii airstrip, iko court orders mbili. I'm asking the government, in what hurry are you to grab our land? Hii airstrip. Serikali kupitia World Bank imetupa level 6 hospital hapa Bungoma. Nyinyi mnajua in future tukitaka Bungoma ikuwe city, hizi amenities lazima zikuwe pamoja pamoja pamoja. Ilikuwa ugumu aje kuchukua hospitali hapa, kwa sababu hiyo hospitali level 6 it will be fed by the county referral hospital. Unakuingia hapo, unakuwa referred, unaenda hapo. Tulisema waweke airstrip, wakakataa, wakachukua wakaenda huko kutafuta shamba ya mtu. Ndio shamba alinunua milioni 1 shilingi 500,000, anauza milioni 5, anauzia serikali. We have sunk so low as a community. Wale viongozi wako mbele yetu wamekuwa wakora na waoga. Kazi yao ni kuteka advantage ya mwananchi wa chini. Hii rasilimali yote tuko nayo inaenda. Kutoka 1963 Mluhya amekuwa mpiga kura. Mkikuyu, Mkalenjin, Mkikuyu. Hawa ndugu zetu wa mbele, wakati Mkikuyu anaenda kumaliza, wanajienda wanaweka kwa Mkalenjin, wanasema sasa tuko hapa, twende hapa, na wewe usimame. Kwa nini? Ikifika mwaka wanasema hii hapana, tutasimama hiyo. Sisi viongozi wa mtazamo tofauti tumekataa. Wanami Wamboka wako hapo, Majimbo Kalasinga hako hapo, Wafula wa Menyinyi hako hapo, George Natembeya hako hapo, Boni Khalwale hako hapo, Caleb Amisi hako hapo, Oundo hako hapo. Tumekataa. Tunawaambia nyinyi, panga yenyu ya 2032. Mkitaka hata msikuwe na haraka, panga ya 2052 hiyo ni yenyu. Sisi mtazamo wetu Waluhya, mnisikie leo, tuko tunazika ndugu yetu Sifuna hapa, familia ambayo iko kubwa sana. Walikuwa wanafikiria hatutakuwa na candidate, tuko naye. Sisi 2027 Mheshimiwa Ruto anaonana na Edwin Sifuna macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, na tutakanyagana, hii dunia haitakalika. Sasa hawa ndugu zetu wa panga ya 2032 52, hiyo ni yao, hiyo ni yao. Sisi tuko hapa. Edwin Luma fokuline Luma mwana papa iye no wenya barana wenya Majimbo Kalasinga Wamboka kuline nawe bandu befwe mwakhakirekho bandu bano muda kwawele bakhubola bali kukwicha ta kukwicha ta khwenya manambo 2027 Nyandekho Sifuna nende Ruto. Soko mwichilakho bulayi nga nenya ta. Muwulira mwenya khwanyakho liwinyi 2027 Omuluya nende rais ulikho William Ruto. Baloma bali Sifuna yakhupawa khamona khulokhola. Sifuna yukha enyuma bwana, ameshika bwana. Msitafadhali, hata kama mambo ni ngumu haje, msikubali hao watu waendelee kutudanganya tena. Msikubali waendelee kutudanganya tena, kwa sababu sisi tuko tayari. Kura ya Kabuchai ilikuwa juzi juzi hapa, wakatutishia wakasema majimbo watakuwa Uganda. Haisema mboga saka inasema mulanana. Waliona hiyo taarifa, hiyo ilikuwa kionjo, ilikuwa yellow card 2027. Sifuna ulimama hapa. Asante sana, hiyo ni red card. Sitaki kupita kusema kupita hapo. Sisi kwa niaba ya timu yetu ambayo tunatembea na huyu Sifuna, tunatoa shilingi 300,000 na mtanikubali nikabidhi mama kwa niaba ya hii timu yetu. Sifuna wamwena wabamokona utu esembamu wamwena khukuwa kumubana mbalu owesi omukhiluli kenda khunyenyi mala 2027 baluli nende majimbo kumwana kukosa okhilori wamenyenya abenyu mena bakholanga re mwekosiliye kurafu. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Abele khulikho khumalilisa sipindi senesi father khubele kiongozi wa CF wa mubunge kakhola nono lazima khumuwe nafasi khocha wase lundi umwami Didmus kecha.